Historia ya shule yako uliyoianza kabisa ilikuwaje, na mpaka tunaona kuna vijana wakubwa kabisa ambao wamesoma, wengine wamekuwa mpaka madiwani, na level yako kidogo sio kubwa kielimu?
Kwanza kabisa nilikuwa na chachu ya maendeleo baada ya kupewa ridhaa na wananchi kuwaongoza kama katibu wa chama 92. Nilianza baada ya 93 kuteuliwa kuwa afisa mtendaji wa kijiji. Nilianzisha shule hii tarehe 19 mwezi wa 4 1993 kwamba sitaki kuongoza eneo ambalo halijui maendeleo hasa elimu. Nikajitolea mwenyewe kuwaomba wananchi wanipe wanafunzi. Nikaanza na wanafunzi ambao baadhi yao ni hawa wawili unaoona wako pembezoni mwangu. Nilianza na wanafunzi 71 na matunda yake niliwafundisha miaka 5 bila malipo yoyote ya serikali au msaada wowote. Baada ya hapo kufikia miaka 5, serikali iliniomba niwarudie darasa la 4 ili waweze kufanyiwa mtihani wa kitaifa. Hapo serikali ilipokea na kunipa mwalimu wa kwanza, wakaanza kufanya, serikali ikaanza kuipokea shule.
Okay, wakati unaanza kuwafundisha kiwango chako cha elimu kilikuwaje? Kwa maana
Elimu yangu ni ya msingi, nilisoma shule ya Monduli Middle School, nimemaliza 1970. Nilikuwa mstari wa mbele katika shule, kwa hiyo ile uwezo na ustadi wa walimu wangu kuanzia nilipokuwa lower primary school nilipelekea hiyo, nikaja nikasema nianze kwa mfumo huo na nikafanikiwa.
okay, mtu ambaye sasa hivi akikutazama anashukuru matunda ambayo umeyafanya kwamba amefanikiwa zaidi au amefikia wapi?
Ni wengi. Kwa mfano, mheshimiwa diwani wa kata hii yangu ni wa 94 katika shule hii na ndio diwani amefika chuo kikuu. Na wa pili ni mwanafunzi wangu mimi mwenyewe anaitwa Alice Peter, anafundisha Sungu Moshi, ambaye ni mwalimu na ni katibu sasa hivi wa shule hiyo ya Sungu pale karibu na Mweka, na wengineo wengi walioko katika fani mbalimbali za taifa.
Kwa hiyo ulikuwa unawafundisha kwa kiwango gani? Anasoma la kwanza mpaka la saba walikuwa wanaishia kwenye kiwango gani?
Wengi mimi niliwafundisha hawa kuanzia darasa la kwanza hadi la 4, ndio serikali ikapokea. Sasa ikawa jukumu la serikali, wamenisaidia kuendeleza hadi hatua hizo walizofikia, na mpaka hivyo shule ipo mkononi mwao.
Okay, tukija kwako wewe, wakati unaanza kufundishwa kabisa na mzee ilikuwaje? Na mpaka sasa hivi maisha yako yamebadilika au kuna namna yoyote ambayo umepiga hatua?
Kabisa maisha yangu kabisa yamebadilika. Mi naitwa Sapro Oloibelo. Mwalimu wangu wa kwanza ilikuwa ni Peter Parasai na ni yeye hapa. Maisha yetu imebadilika, maana tumefanya maendeleo kabisa. Unaona maendeleo yote tuliyokuwa naye hapa ni huyu mwalimu ndiye ametusaidia. Kapenjiro imeelimika kabisa kwa ajili ya mwalimu wetu wa kwanza ambaye anaitwa Peter Parasai na ni yeye hapa.
Kwanza kabisa kwa mheshimiwa mbunge ambaye yeye yuko katika sehemu pia ya halmashauri yetu, majengo yaliyoko hapa yanatokana na fedha za halmashauri. Kwa mfano ukiona lile jengo kubwa pale, halmashauri ilitupa milioni 50 ambayo nguvu za wananchi ilikuwa ni kusawazisha kiwanja tu, yote na finishing halmashauri imetusaidia. Pili, mheshimiwa mbunge amekuwa akisaidia tusaidia kutoa msukumo katika sehemu ya mamlaka ambayo baraza letu la wafugaji liko chini ya mamlaka, kutusaidia kwa vitu kama hivi, kama tengi hili ambapo kwa kiasi kikubwa maji haya kuna yaliyopo kwenye hili tengi. Kuna watu wanaotoka kilomita 25 kuja kufuata maji hapa. Msukumo huu unatokana pia na mbunge wakishirikiana na diwani wetu.
Kwanza kabisa mi naitwa Kipara Moyo, mi nimeripoti shule tarehe 14 mwezi wa 10 1993. Mahali tulipo hapa tulipo ndio darasa letu ilikuwepo, tulikuwa tumesomea chini ya mti huu. Mwalimu wetu ndio huyu mwalimu wetu mwanzilishi. Hapa Kapenjiro hatukuwa tunajua mbele wala nyuma. Hapa Kapenjiro hakukuwa na mtu anayejua mbele wala fanya, tukajua kusoma na kuandika. Kiwango chetu cha elimu ilikuwa kidogo sana, kwa sababu tulikuwa tunasomea kwenye mazingira magumu. Unakuta muda mwingine mvua inanyesha, tunakosa hata sehemu ya kujikinga mvua, kwa sababu tulikuwa tunasomea chini ya mti.
Mzee, una miaka mingapi mpaka sasa hivi?
Sasa hivi na miaka 62. Nilianza kufundisha hapa kwenye jengo la nyasi ambayo ilikuwa ni ofisi. Nilianza hapa.
Nikahamisha hii shule nikajenga madarasa 4 chini kule. Baada ya hapo niliwahamisha watu walioko hapa, nikaona pale ndio level hii ilikuwa eneo langu. Wakati huo kilimo cha kujikimu kilikuwa kinaruhusiwa. Ikabidi nitumie nafasi hii yangu ili walimu wakae katika level ya kuweza kuangalia shule namna hii.